La Yesu Kristo. Oh my Father, my God, hakuna kama wewe Bwana. Tunakutukuza Yesu, tunakuinua, tunakupa sifa Bwana. Hakuna kama wewe mtakatifu. Tunaliinua jina lako mchana wa leo, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuinua Bwana Yesu, tunakupa sifa Bwana mchana wa leo. Wewe ndiye Mungu anayeweza yote, wewe ndiye Mungu asiyeshindwa, wewe ndiye Mungu anayeweza. Moto ulao ni wewe Bwana, anayeweza yote ni wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe mchana wa leo. Tunakutukuza, tunakuinua, unaweza mambo yote Bwana. Tunaliabudu jina lako Bwana, tunakupa sifa Bwana Yesu. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mweza yote Bwana. Rapabagata muzokotaya rapapapabozekebeketaya labogada rapake parina kontariba ganda Apiatali bagando Roma sepetali brakontaya rapoli brate bagandoria rimazote lebre kontoria rapakoria ripakanteri divina ripoli bratori bigana rabana rapoza katali bradena rapali prekontori libinia lapolia kodabia santeria ripa lepretori kompaya rabina rapopa lepre kontori libina razote lebre kontori libina rapapoza katalibra kada rima kepolina liba kontaya lapola telebre kontori libinia razote lepre kontori labaya lapolia pale pretora babona ripoza kotaya rabana lepre kompoli libina kataya lekabiga rima sapakataya rapapapapapozoko mokotoya rapapapapa lepokotari libina rapapapakatebe kotori libina lepola lebrani masaya. Natangaza moto wa Bwana mchana wa leo, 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 natangaza moto wa Bwana mchana wa leo. I declare the fire of God in the name of Jesus. I declare the fire of God in the name of Jesus. Natangaza moto wa Bwana mchana wa leo. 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 Naharibu kila kazi za maadui, naharibu kila kazi za maadui ambazo zimeinuliwa. Every work of the devil, I destroy the name of Jesus. I release the fire of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana mchana wa leo. Naharibu kila kazi za maadui, nafunga kila kazi za maadui, naharibu kazi za wachawi na waganga au madevil worshippers, naharibu kazi zao na moto wa Bwana, nabomoa kazi zao na moto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza moto wa Bwana mchana wa leo. Rapakatababokosakataya. Wewe ndiye Mungu anayetia wachawi wazimu mchana wa leo. Natangaza moto wa Bwana. I declare the fire of God. I destroy the works of the devil in the name of Jesus Christ. I destroy the works of the devil. Rekabakatabu rekomozaka rapapapoketemekotomokozikata rakopa leprekomokotaya rabazentorilibina rabraprekrekrekrekrotokrikata rabrakrokrikrikrata rabraprakrekrekrekrekrokoto rosokopokoteketa rapapapakatemeketebeketebokolokota Abiaka rakantali pakeloko mokote repesetetetetetekembakatama ratototopokotokomokozeketika rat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 a. Every work of the devil in the name of Jesus Christ. Ripapapapozokomokoto rapakatekoriko makataya. Wachawi wote, waganga na washirikina, madevil worshippers, wapinga Kristo wote, au mailiminati wote, au mafrimaso wote, au maokalist wote, I declare fire in the name of Jesus. Natangaza moto mchana wa leo. I release the fire of God in the name of Jesus Christ. Kila vifungo vikatike mchana wa leo. Natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana.
Nasambaratisha na moto, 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 nasambaratisha na moto. I declare fire, I declare fire, I declare fire, I declare fire, I declare fire. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza fire, natangaza fire. Nawachilia moto, nawachilia moto. Kila mishale ambayo zinatumwa kutoka kuzimu, narudisha na moto, narudisha na moto, narudisha na moto. Mishale zote zinazotumwa kutoka kuzimu, mapepo na maroho za kutumwa na kujituma, hasa mchana wa leo, I declare fire, natangaza fire. Hao wakuu wa anga, natangaza moto. Hao wachawi, natangaza moto. Hao waganga, natangaza moto. Hao warogi, natangaza moto. I declare fire, my devil worshippers, I declare fire. Naharibu mipango zenu, naharibu mipango zenu. Natangaza moto, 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 natangaza moto. I declare fire, I declare fire, I declare fire, I Kama ketebesia rapapapapapasokomokotoya rabosiakakana maganda rababababababababuria rakomokotomosokomokotia repapapusekemeketeria rababababababababuzia rabiakapaila kontaya rabiakontorebilia kontoria reprakomparia bikontoria reprekomporia ribikontaya reprakontari brikomarina reprekomporia ribakanda shakabaganda rabina. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana. Kila mapepo yangamia, magonjwa yote naangamiza, hayo magonjwa narudisha na moto, mitego zao nategua na moto, mitego zao nategua na moto, mishale zao narudisha na moto, mishale zao narudisha na moto, mishale zao narudisha na moto, uganga wao narudisha na moto, katika jina la Yesu Kristo. I declare by the name of Jesus, I declare by the name of Jesus, I declare by the name of Jesus. Naharibu programu zao mchana wa leo, naharibu mipango zao mchana wa leo, nasambaratisha hiyo mkutano zao, wachanganyikiwe in the name of Jesus, wachanganyikiwe in the name of Jesus. Natangaza moto wa Bwana, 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 natangaza moto wa Bwana. Takakama rekomosokota rapapapapapapapa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Nawapiga na moto mchana wa leo, nawapiga na moto mchana wa leo. Narudisha silaha zao, narudisha silaha zao, narudisha mishale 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 zao. Chochote imetumwa kwenye anga, narudisha na moto. Iwe ni uchawi, narudisha na moto. Wapinga Kristo wote, angamia na moto. Madhabahu za giza, angamia na moto. Au wachawi, angamia na moto. Kila uganga, angamia na moto. Kila urogi na ushirikina, angamia na moto. Mapepo yote ya kutumwa na kujituma, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Makakama riko mosoko mokotia rapapapapapapapa rikapakakabaribosaya aja rakapali pale brekonza rantela brade makomparia repolia ribania kontoria ambali brekonza rabina abekomperi binio kontaria rapali brekopai rabina antelia ribanio kontoria rantolia ribanio konzelia rate brekompolia ribinia razokele bredo ribada rantola brekompai rabina randa baribo soprina raba rapapapapakadaba rapazokomokotoria rapapapia kontoria rapapalibrekontoria rapapazokomokotia rapapapakateria rapapapalibrekopa rapapozokoribaganda ratatatatata rakopalibrekoma rakaprekompolibia rapalibrekopakatama rapapalibrekomaganda. Kila makatendo kozona, kila mipango za maadui mchana wa leo, kila mipango za maadui angamie, kila kazi za ugomvi angamie, kila kazi za waganga angamie, kila kazi za wachawi angamie, kila kazi za waganga angamie, kila kazi za wachawi angamie, kila uchawi angamie mchana wa leo, kila uchawi angamie na moto, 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 kila uganga angamie na moto.
Sifa. Itamipretarabratogosoprita. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, maadui wote waangamie, mapepo ziangamie sasa, kila mapepo yangamie na moto, kila mapepo yangamie na moto, kuzimu ikawake moto sasa, au maroho na wachawi, au maroho na mapepo ambazo zinatumwa kutoka kuzimu, natangaza moto, natangaza moto, kila maroho yangamie, kila mapepo yangamie, kila mapepo yangamie. Natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana. Maroho ambazo zinatumwa ziangamie na moto, ziangamie na moto, ziangamie na moto, katika jina la Yesu.
Inaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila umateka inaondolewa, kila nira inavunjwa, kila nira inavunjwa, kila nira ivunjika. Every yoke you break now, every yoke you break now, in the name of Jesus Christ. Rabakutemba pranenosa, rantela prananemo kopaya, rate preko moriba dandosina, repali preko parabana, repolia poli preko zania, retali preko darima. Oh my Father, my God, repali pranemorina. Oh yes, in the name of Jesus. Oh yes. Oh, oh. Unaweza. Ah, ah, ah. Wewe ni muweza. Bwana unaweza. Yesu unaweza. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Glory to Jesus. In Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Basi tunashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Bwana anatusaidia. Nataka nikumshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupea kuwa katika uwepo wake. Ni nafasi Mungu ametupea tuweze kuwa katika uwepo wake. Tumepewa hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo, tuweze yale ambayo yalikuwa hayakuwa yametengenezwa ziweze kushughulikiwa. Ni katika uwepo wa Bwana tunapata nguvu za kuendelea, tunapata neema ya kuendelea, tunapata stamina ya kuendelea katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo ni nafasi tumepewa, ni nafasi tumepewa katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa ajili ya wazazi wetu wa madhabahu haya, baba yetu mbeba maono ambaye ametupea nafasi tuweze kutumikia Mungu na kutengenezwa katika madhabahu haya. Nashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya baba yetu Bwana akazidi kumtenda mema na kupanua mipaka zake katika jina la Yesu Kristo. Nataka nichukue hii nafasi tuweze kusoma neno moja katika jina la Yesu Kristo. In the book of Ephesians, not Ephesians, First Corinthians chapter number, Second Corinthians chapter number 10. Second Corinthians chapter number 10. Yes. Second Corinthians chapter 10 from verse number 3. I want to share about our warfare is not physical. Our warfare is not physical. Vita vyetu sio za nyama na damu, sio vita vya asili, hapana. Biblia inatuambia kwamba Second Corinthians chapter number 10 verse number 3 ya kwamba for though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Yes, let's go back to verse number 3. Ya kwamba even though we walk in the flesh, even though we are in the flesh, but our warfare is not carnal. Vita vyetu si za nyama na damu. Hapana. Vita vyetu ni vya rohoni, na kushinda kwetu ikiwa katika rohoni. Ukirudi katika mwili, utashindwa, utagongwa, utang'olewa meno, utamalizwa, Basi tunapigana na kina nani? Biblia inasema Ephesians chapter number 6 verse number 12. We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. We are fighting against principalities, wakuu wa anga, wachawi, waganga, kila uchawi, kila uganga, sio watu. Hatupigani na watu, hapana. Tunapigana na nguvu za giza, maadui ambao tunawapiga sio wa kuonekana na macho ya kawaida, not physical, not physical. Ukichukua vita vyako usilete katika physical, na kuambia utashindwa. Maana tupigane na watu, tunapigana na mapepo, tunapigana na maroho, tunapigana na majini zinatumwa kutoka baharini, wakuu wa anga, nguvu za giza, madhabahu za uovu, ushirikina, uganga, uchawi, mapepo za devil worshippers. Hatupigani na watu. Hata hao watu ambao wanafanya hiyo kazi inatakana wakombolewe, watoke katika hizo vifungo, wawache kumtumikia mapepo na maroho. Kwa hivyo we are not fighting against men, we are fighting against evil spirits. We are fighting against the works of the devil, not people, not men, not people. We are fighting against principalities, powers of darkness, uchawi na uganga, shirikina wote katika jina la Yesu Kristo. Vita vyetu vikirudi katika nyama, tumeisha, tumeisha, tumeisha. We are fighting against principalities. Vita hata kama tunatembea katika mwili, unaweza ona mtu wa Mungu ni mwili ndogo, lakini ni moto wa kuotea mbali. Unapata mtu ni kamwili kadogo tu, mwili kadogo tu, mwili kadogo tu, lakini katika rohoni ni komanda, ni kubomoa kubomoa kazi za madui, lakini katika mwili ya kawaida anaonekana mtu mdogo. Kwa hivyo inatupasa sisi tuangalie sana in the spiritual realm, in the spiritual realm. Wacha kuwa mtu wa mwili kila wakati, hata mambo madogo unarudi katika mwili, utavunjwa, utaangamizwa, utaangamizwa, utaangamizwa. Kwa hivyo chochote kinachofanyika iangalie katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho. Let us advance in the spiritual realm, not physical, in the spiritual realm, na tutapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ujue ya kwamba unapigana na mapepo, unapigana na maroho. You are dealing with evil spirits. You are dealing with spirits. You are dealing with demons. You are not dealing with people. You are not dealing with men. You are fighting against the spiritual hosts, principalities katika ulimwengu wa giza, sio watu. Wacha kupigana na watu. Pigana na mapepo, pigana na mapepo, maana mapepo huingia ndani ya watu. Kwa hivyo ukiangalia mtu uanze kumpiga, wewe utaumia na utapoteza na utaangamizwa na utakuwa failure. Enda katika ulimwengu wa kiroho, panda katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndio tunapiga vita vyetu, na hapo ndio tunapata ushindi. Tukikuja katika mwili Tutashindwa. Kwa hivyo tuangalie sana the spiritual realm in the name of Jesus Christ. Even though we walk in the flesh, but our battle is not according to the flesh. Our battle is not according to the flesh. Our weapons of war are mighty in God in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Bwana tusaidie. Yeye Goliathi akakuja kimwili tu, Goliath akakuja kimwili tu, akakuja na silaha za vita za mwili, lakini Daudi naye yeye alikuja na ufunuo, alikuja katika roho kwamba mimi nakuja kwako, I'm coming against you with the name of the Lord. Ni yeye akakuja na mavitu zake. Kwa hivyo tukiangalia vita vyetu kimwili tutapoteza. Tuangalie vita vyetu katika roho, in the spiritual realm, na Mungu atakuwa upande nasi. Wakati unaingia katika vita kimwili, Mungu anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka, unawachwa peke yako, maana vita vyetu si za nyama na damu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hivyo Bwana auzidi kutusaidia tuweze tusije tukachanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hatutapiga vita vyetu kimwili, tutaingia katika ulimwengu wa kiroho na kuharibu kazi za maadui. Maana neno la Bwana linasema First John chapter number 3 verse number 8. First John, Yohana wa kwanza 3 mstari wake wa 8 inatuambia kwamba the Son of God was manifested to destroy the works of the devil, to destroy the works of the devil. Na ni wewe na mimi ndio tutatumika kuharibu kazi za maadui, kuharibu kazi za maadui katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndiye rungu wa vita, wewe ndiye silaha wa vita wa Bwana. In the name of Jesus. Hatutapiga vita vyetu kimwili, tutapiga vita vyetu kiroho. Tutatangaza moto kwenye anga na vifungo vyote, mapepo na maroho ambazo tumwa kutoka bahari, mapepo na maroho ambazo tumwa na wachawi na waganga, washirikina, madevil worshippers, hawapinga Kristo wote katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana na waangamizwe. Lakini tukiingia kwa mwili, Mungu atusaidie katika jina la Kristo. Baba, asante, tunakutukuza, tunakuinua mchana wa leo, tunakupa sifa Bwana, tusaidie tu Bwana, hatutapiga vita vyetu kimwili, tutapiga vita vyetu in the spiritual realm for the glory of your holy name, in the name of Jesus Christ. Hatutashindwa bali tutaendelea na tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na kutetee, akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.